Ni Mtoro TV.
Kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Wa huwa alqailu aidan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi alladhina qala fihim sallallahu alayhi wa sallam inna Allaha ikhtarani wa ikhtara ashabi faj'alahum ansari waj'alahum ashari wa innahu sayati qaumun yantaqisunahum ay yasubbunahum ala fala tusallu ma'ahum ala fala tusallu alayhim ala fala tunakihuhum ala fala tankahu ilayhim alayhim halat la'natullah. Wa qala sallallahu alayhi wasallam la tasubbu ashabi fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhud dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifa wa fi riwayatin wala nisfa. Ndugu zangu katika iman, katika darasa letu endelevu katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu hapa Magomeni Mapipa, leo tupo katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita. Tutakuwa tukizungumzia nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na fadhila ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watu wengi tumejisahau salatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam. Lakini kabla ya kwenda katika hayo, tuangalie matukio ya kihistoria yaliyotokea wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni matukio gani? Nitataja tukio moja tu ambayo yapo mengi, utarejea katika vitabu vya sira, ukienda katika Ar-Rahiqul Makhtum au sira ya Ibn Hisham au katika Tabaqat Al-Kubra ya Ibn Sa'd, au unaweza ukarejea katika Al-Bidaya wa Nihaya ya Ibn Kathir au Tarikh al-Umam wal Muluk au Tarikh at-Tabari rahimahumullah. Katika moja ya matukio ambayo yametokea katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni Ghazwatu Bani Nadir, ni vita ya hawa kabila na Bani Nadir ambao walikuwa hawa asili yao ni Mayahudi. Wanasema wanachuoni wa sira, nimerejea kitabu hapa kinachoitwa Musawwar Ghazwatun Nabii au Ghazawatun Nabii sallallahu alayhi wasallam wa Tariqul Hijra. Mwandishi ni Dr. Nizar Mahmud Qasim Al-Sheikh hafidhahullah wa atala Allahu umrahu lihadhihi alfaida allati qaddamaha likhidmati alislam walmuslimin limarifati ghazawati rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Wakati mtume yupo hai mwaka wa 4 wa Hijra, katika mwezi wa mfungo 6 kama huu, naqadha Banu Nadhir al-ahda ma'a rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Hawa Bani Nadhir ambayo ilikuwa ni kabila likiishi pale Madina kabla mtume hajahamia, wakati huo Madina inaitwa Yathrib, walivunja ahadi waliokubaliana au mkataba walioandikiana na mtume sallallahu alayhi wasallam. Haithu taamaru ala qatli nabii, hawa jamaa waliweka mkakati Mayahudi wa kumuua mtume sallallahu alayhi wasallama ghadran, kwa khiana. Fa indama jaa ilaihim, mtume alipokwenda kwa Mayahudi, liyastaina bihim ala daf'i diyat qatilaini muahidaini, ili aende akatoe dia ya wale ambao waliokuwa wameuawa katika wakati ule ambao walikubaliana. Intadhara jalisan fi dhilli ahadi buyutihim, mtume aliwasubiri Mayahudi akiwa amekaa katika moja ya kivuli ya majumba yao katika eneo la Quba, akawasubiri waje ili itolewe dia. Sasa wakati mtume yupo pale hajui nini kinachoendelea. Fasaada ashqahum, akawa ameparamia ukuta muovu wao katika wale maovu wa Mayahudi, liyulqiya hajara ala nabii, ili amrushie mtume jiwe na amuue. Fa akhbarahu Jibrilu alayhi salam bimakrihim, Jibril pale pale akashuka akamwambia, ewe mtume wa Mungu Muhammad, angalia hapo juu kuna mtu anapanda juu ukutani akurushie jiwe. Faqama min fawrihi ila almadina, mtume akaondoka haraka pale pale kurudi Madina mjini. Thumma jaa bijaishihi, kisha akawa amekuja na jeshi la masahaba. Fahasarahum, akawa amewazunguka na kuwateka, hatta staslamu, mpaka wakawa wamejisalimisha Mayahudi. Hapa pahala ambapo walipotaka kumpiga mtume jiwe, sawa, nusibat qubbat au nusibat qubbatu nabii, ndipo palipowekwa hema la mtume. Wa ala athnaa hisari liyahud, pale mtume alipotaka kupigwa jiwe ili afe, basi ndipo mtume alipokwenda na jeshi baada ya kuwateka na kuwazunguka, likawekwa hema pale na mtume. Uqima Masjidu Shams, hapa pana msikiti unaitwa Masjidu Shams ambao hivi sasa ni gofu, ni katika ile misikiti ambayo ni ile ya zamani, unaitwa Masjidu Shams. Hilo ni katika moja ya matukio. Na hapa hapa ni karibu na Kasru Ka'b ibn al-Ashraf, karibu na jumba la ghorofa la huyu Ka'b ibn al-Ashraf Yahudi, ambalo mwaka 91 tulitembezwa pale na waalimu wetu wa Jamia Islamia, Dr. Abdul Majid Fakihi hafidhahullah wa atala Allahu umrahu, wa Dr. Muhammad Awaji hafidhahullah, wa Dr. Jamal al-Qadhi rahimahullah, wa Dr. Break hafidhahullah. Tulitembezwa hapa tukafika mpaka kwenye kasri ya huyu Yahudi ambaye alikuwa akimtukana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ni matukio ambayo tumetaka tukumbushane, kwa sababu Waislamu, historia na matukio ya wakati wa Mtume Waislamu hawayajui, wameshughulika na matukio ambayo yasiyokuwa yao, yasiyowahusu. Wanajadili wachezaji, wanajadili kuhusu mechi, nani kashinda, anachambuliwa mchezaji, anaelezwa, utadhani yule kama amezaliwa naye baba mmoja mama mmoja, lakini huyo huyo haelewi chochote katika dini yake.
Sasa tunakwenda katika nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini kabla ya kwenda katika nasaba ya Mtume tuiangalie sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, maisha ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba kwa nini inaitwa sira. Nimerejea kitabu ambacho ndio ninakitumia, Ar-Rahiqul Makhtum, Bahthun fi Sirati Nabawiyya ala sahibiha afdalu salati wassalam. Kitabu hiki mwandishi ni Safiyur Rahman Al-Mubarakfuri, ni chapa ambayo ni mpya, imefanyiwa uhakiki na imechapishwa na Maktabatu Al-Hadiyu Al-Muhammadi. Nimekuja katika sira. Nini maana ya sira? Huyu shekhe katika Rahiqul Makhtum anaichambua sira. Nitataja maana ya sira kwa muhtasari. Inna sirata nabawiyya ala sahibiha salatu wassalam hiya fi lhaqiqa ibaratu ani risala allati hamalaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila almujtama'i albashari qawlan wa fi'lan wa tawjihan wa sulukan wa qallaba biha mawazin alhaya fabaddala makana as-sayyi'a alhasana wa akhraja biha an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur wa min ibadati al-ibad ila ibadati Allah hatta adala khatta at-tariq au khatta at-tarikh wa ghayyara majra al-hayah fi al-alam al-insani. Wala yatimmu ihdaru hadhihi as-sura ar-ra'i'a illa ba'da al-muqarana bayna al-bi'a allati sabaqat hadhihi ar-risalata wa bayna ma alat ilayhi ba'daha. Anasema hakika inna sirata nabawiyya, hakika maisha ya mtume tangu kuzaliwa kwake mpaka kukua kwake mpaka kupewa kwake utume mpaka kufariki kwake na majukumu aliyoyafanya wakati akiwa hai. Anasema hiya fil haqiqa, ukweli, ibara maana yake ni anir risala, ni ujumbe, allati hamalaha Rasulullah, aliyoubeba mtume, ila jamai albashari, kuupeleka katika jamii ya kibinadamu kwa majini na wanadamu, qaulan wa fi'lan. Sira ya mtume ilikuwa ni maneno na vitendo vyake. Amesema nini Rasulullah, masahaba wakahifadhi, na vitendo alifanya nini, masahaba wamehifadhi vile vitendo, na wengine walikuwa wakifanya vile vitendo vya mtume. Wataujihan, na maelekezo aliyoyatoa kuhusu Uislamu, wasulukan, na mwenendo wake. Waqallaba biha mawazina alhaya, tabia ya mtume, maisha ya mtume sallallahu alayhi wasallama yalibadilisha mwelekeo wa maisha. Fabaddala makana sayyi alhasana, yale yaliyokuwa mabaya yanayofanywa kabla ya Uislamu mtume akayabadilisha, akawalingania wale waliokuwa wakifanya mabaya wakawa wanafanya mema. Wa akhraja biha an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, kwa sababu ya maisha yake mtume, tabia yake, mwenendo wake, akawa amewatoa watu katika kiza na kuwapeleka katika nuru. Wa min ibadati al-ibad, na akawatoa watu katika ibada ya kuwaabudu wenzao. Kuna watu walikuwa wanawaabudu binadamu wenzao, ila ibadati llah, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta adala khatta tarikh, mpaka mtume akabadilisha njia ya historia ya kibinadamu. Wa ghayyara majra alhayati fi alalam alinsan, na mtume akawa amebadilisha mwelekeo wa maisha ya kibinadamu. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifia katika Qur'an, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tunakwenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nasaba ya mtume, mtume ni nani alayhi salatu wassalam? Ndugu zangu, ni aibu Muislamu, aibu Muislamu hata kuto kuijua nasaba ya mtume angalau majina matatu manne.
Ukaweza ukafanikiwa kujua majina ya msanii na mchezaji, watu ambao hawana faida yoyote, humjui Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa narejea katika kitabu hiki hiki cha Ar-Rahiqul Makhtum ukurasa wa 49 ni, alafu nitakwenda katika kitabu kingine. Sasa hapa Mtume ni nani sallallahu alayhi wasallam? Anasema Muhammad sallallahu alayhi wasallam ibnu Abdillah, ni mtoto wa Abdallah, wa ibnu Abdul Muttalib, mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa hiyo Abdullah ni mtoto wa Abdul Muttalib. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama anamwita Abdul Muttalib babu mzaa baba. Wasmuhu, jina lake huyu mzee Abdul Muttalib, hasa alipozaliwa Shaiba, alikuwa anaitwa mzee wa mvi, sababu alipozaliwa Abdul Muttalib kutoka kwa mama yake tumboni, amezaliwa ana nywele za Kiarabu lakini zina mvi. Na huyu Abdul Muttalib ni mtoto wa Hashim, ni mtoto wa Hashim. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwita Hashim babu mzaa babu yake. Na Hashim jina lake hasa ni Amru. Hashim jina lake hasa ni Amru. Kwa nini ameitwa Hashim? Kwa sababu Hashim alikuwa ni tajiri pale Maka, na alikuwa na uwezo, na alikuwa na huruma sana, na alikuwa ni mkarimu mno mno sana. Umewahi kuingia ukame wa njaa Maka wakati wa Rasulullah bado hayupo, unaona, wakati wa Rasulullah bado hayupo na hajulikani yupo wapi, ukaingia ukame, basi huyu Hashim akawa amewalisha watu Maka chakula kwa muda wote wa ukame. Hela alikuwa nayo, anaagiza vyakula kutoka Sham. Ndiyo maana wanasema wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumihi, na Hashim ndiyo ambaye alikuwa akigawa chakula ya tharidi. Tharidi ni chakula gani? Ni aina ya chakula ambayo nyama inachanganywa na mkate pamoja na samli ya ngamia, chakula ambacho ni adhim sana. Wanasema wenyewe Waarabu kihistoria, ni chakula ambacho kinaongeza nguvu mwilini, na mtu anaweza akatembea kwa mguu kutoka hapa mpaka Chalinze na kwenda Morogoro. Chakula chenye nguvu sana. Sasa wanasema wa Hashimu alladhi hashama tharida liqaumi, Hashim ndiyo ambaye alikuwa akigawa tharidi kwa watu wake. Wa rijalu makkata musnituna ijaf, na watu wa Maka, wenyeji wa Maka wakati huo wamezidiwa na ukame, alikuwa anawalisha. Wapi alipokuwa akiwalisha? Ukienda pale Makka nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuna bango limeandikwa mtaa Shi'b Bani Hashim, mtaa wa Bani Hashim, imeandikwa pale kwa Kiarabu. Sasa pale ndipo alipokuwa anakaa kina Bani Hashim, na ndipo nyumbani kwao Mtume alipozaliwa sallallahu alaihi wasallam, na ndipo ilipo nyumba yao alipozaliwa pale, na maana nyumbani kwa Abdallah ndiyo pale. Sasa pale alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimerudi juzi mwezi huu tarehe 16 nilikwenda umra pamoja na mahujaji. Tumekaa Maka siku 5, tukafanya umra, tukaenda katika maeneo ya historia mpaka tumekwenda Taif kupaona pahala ambapo Mtume alipopigwa mawe na pahala ambapo Mtume alipopewa tunda na Addas. Tukatoka hapo tukawa tumekwenda Madina, lakini Maka tumekwenda tangu wakati wa corona. Nyumbani kwao Mtume kumezungushwa yale maviti makubwa ambayo huwa wanayatumia askari wakati mwingine ili kuwanyoosha watu waende wafate njia moja, ile sehemu mpaka leo, sawa. Kwa hiyo mnakuwa mnasimama huku pembeni, na mkisimama kwa muda mrefu sana askari wanakuja wanaondoeni, sawa. Lakini miaka mitatu iliyopita huko nyuma ilikuwa ni pahala ambapo watu wanakwenda, unazunguka na nyumba yenyewe unaweza ukaishika, na mle ndani ulikuwa unaweza kuingia, sababu mimi nimeshaingia ndani kwao Mtume alipozaliwa mara tatu. Mara ya mwisho nimeingia kuanzia saa 4:15 mpaka saa 5:15, lakini niliingia kwa kisingizio kwamba ninakwenda kusoma. Mle ndani kuna library ndogo, na nilikuwa na notebook ya shorthand na kalamu. Nilipofika pale wakaniuliza maswali, wakaniambia unazungumza Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa, Kihindi? Nikamwambia mimi nazungumza Kiarabu. Nikamwambia unataka nini? Nikamwambia nataka kwenda kujisomea. Mimi nina karibuni wiki nzima nipo hapa, nahitaji kurejea baadhi ya vitu nijisomee. Akamwambia basi fadhali ingia. Nikaingia mle ndani. Nilipofika mlangoni nimekuta kuna zulia jekundu kama kile kiti pale. Pale kwenye zulia jekundu, nyumbani kwao Mtume sharti uvue viatu. Uruhusi bila kuingia bila viatu nyumbani kwao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni zulia lipo pale ndani. Nikaingia pale ndani nikakuta kuna watu kama wanne, wale ni watu wa usalama, wamekaa pale. Nikawatolea salamu, wakaitikia ahlan wa sahlan wa marhaban. Basi nikakaa kwenye kiti, nikasogea kwenye zile shelfu za vitabu. Mimi ukweli wangu, Allah ni shahidi, sikuwa nahitaji kusoma kitabu, lakini nilikuwa nataka niangalie ramani ya mle ndani, alafu ni fahari kwangu kuingia alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sina fahari ya mtu yoyote mwenye status duniani zaidi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikaingia pale, basi nikachukua kitabu, nikavuta kidogo, nikafungua, alafu nachukua kalamu kama naipiga hapa, napiga piga hapa kwa kama kuna kitu nafikiria hivi, nageuka hivi, naangalia, naangalia, lakini nilikuwa naangalia mle ndani. Nikaenda nikakuta kuna chumba kimoja kilikuwa upande wangu wa kulia. Kile chumba kimefungwa mlango. Ule mlango una kioo style hiyo kama hiyo hapo. Unaona hicho kioo pamoja kina kiza, lakini nje unaona kama kuna rangi rangi. Mle ndani mna vitu vingi sana kama vya asili asili. Sasa nikajipitisha kama ninakwenda kwenye shelf ya vitabu kurudisha ili nichukue kitabu kingine. Nikapita, nilipofika opo mkabala na ule mlango, nikajifanya kama nafungua hivi. Wale jamaa walikuwa wameshughulika wanatia story, sawa. Nikajifanya kama nafungua kile kitabu, na huku jicho la kushoto nikiwa naangalia kuna vitu vya asili mle ndani. Lakini kosa lake ukiuliza humu mna nini, watakuuliza kilichokuleta humu nini? Wewe umesema unakuja kujisomea, mbona nataka kujua huku kuna nini? Vitabu hivyo. Basi nikawa nimetoka. Sasa pale ndiyo nyumbani alipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Hashim, Abdul Muttalib anaitwa Shaiba, ni mtoto wa Hashim. Na Hashim jina lake hasa ni Amru. Hashim jina lake hasa ni Amru, na Amru ni mtoto wa Abdu Manaf, na Abdu Manaf ni mtoto wa Mughira, na Mughira ni mtoto wa Qusay. Qusay ndio maana ukirudi kule katika Barazanji amesema wasumia bi Qusay. Qusay sio jina lake hasa, jina lake ni Zaid. Ukirejea kule katika Barazanji anasema wasumia bi Qusay litaqasihi fi biladi Qudaati alqasiya. Ameitwa Qusay kwa sababu alilowea katika mji wa Bani Qudaa. Sasa alipofika pale katika mizunguko yake ya biashara alimkuta binti wa Kiqudaa, akampenda, akaoa, basi ndio akawa huko huko. Kama vile kuna mtu mwingine akienda Mwanza akimpata Msukuma tena harudi, au amekwenda Morogoro au amekwenda Mombasa, kafika Mombasa kaoa kule hurudi. Na ukiingia Mombasa kutoka dua, uombewe dua tena ndio utatoka, hivi hivi utoki. Sasa Qusay jina lake ni Zaid, ndio jina lake. Na Zaid ni mtoto wa Kilab, na Kilab ni mtoto wa Murra, Murra ni mtoto wa Ka'b, na Ka'b ni mtoto wa Lu'ay au La'yu. Lu'ay ni mtoto wa Ghalib. Alilmu binasabi, elimu ya kuijua nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akasema wa hadha min al-iman, hii ni katika sehemu ya iman. Kuijua nasaba ya Mtume ni iman. Wa tawdihu dhalika, na ufafanuzi wa hilo kwamba kuijua nasaba ya Mtume ni sehemu ya iman. Akasema anna min arkani al-iman, kwamba miongoni mwa nguzo za iman al-imanu birrusuli, ni kuwaamini mitume. Na katika hao mitume tunaotakiwa kuwaamini, wa a'dhamuhum, mbora wao, mtukufu wao, Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ibn Hazmi akasema wadukhulu fil islam, na mtu kuingia katika Uislamu ajulikane kwamba huyu ni Muislamu, binutqi shahadataini, ni kutamka shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukisilimu ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah bila kusema ashhadu anna Muhammadan rasul, bado. Kwa hiyo lazima utamke. Akasema wal imanu bin nabii. Msikilizeni Ibn Hazmi rahimahullah, akasema wal imanu bin nabii, na kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yashmulu, kuna jumlisha, tasdiquhu fima akhbara, ni kumwamini yote aliyoyaeleza kwamba ni kweli. Ukiamini aliyoyaeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba ni kweli, basi wewe una imani. Na ukiwa na shaka ya yale aliyoeleza Mtume kwamba ni kweli si kweli, una tatizo katika imani. Shekhe akasema wa ta'atuhu fima amara, na kumtii Mtume katika yote aliyoyaamrisha, walintihau amma naha anhu, na kuyaacha aliyoyakataza. Kwa hiyo kama Muislamu aliyoyakataza Mtume, ana tatizo la iman. Anaeleza Ibn Hazmi rahimahullah, akasema wayashmulu, na inajumlisha, yani faida ya kuijua nasaba ya Mtume, ismuhu, maarifatu ismihi, kujua jina lake ni nani. Eti mtume wako anaitwa nani? Sio nani, anaitwa Zuberi, anaitwa Hamisi, sijui. Nimesikia wanasema kumjua jina lake, wanasabu, na nasaba yake, wasifatuhu, na sifa zake Mtume, wasiratuhu, na maisha yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Hazmi anasema hivi, na nukuu maneno yake na nitaeleza maneno yake nimeyapata kitabu gani. Akasema inna min ajabil ajab, hakika katika mambo ya ajabu yanashangaza. Sikilizeni vizuri, katika mambo yanayoshangaza, antara kathiran min shababil umma, ni kuwashuhudia vijana wengi katika umma huu, yuridu an ya'rifa kulla shay'in, anataka kujua kila kitu, anil, kuhusu msanii, alladhi yuhibbuhu, ambaye anayempenda, awil la'ib, ama anataka kumjua mchezaji, alladhi yushajji'uhu, ambaye anayemshangilia, hatta adaqa tafasil, mpaka yale ya ndani. Mchezaji huyu anapomaliza mazoezi anakunywa maji lita ngapi, breakfast yake, chai ya asubuhi ni nini, nguo zake ni za kampuni gani, champali zake zile au kandambili zake ama yeboyebo anavaa. Yani mtu anataka kujua. Shekhe anasema katika mambo ya ajabu, fayuridu arifa taama, huyu kijana wa Kiislamu anataka kujua chakula, alladhi yufaddiluhu, chakula ambacho anachokipenda huyu mchezaji ama huyu msanii, wal alwana allati yuhibbuha, na anataka kujua rangi ambazo anazozipenda yule msanii, wal malabis allati yaktaniha, na anataka kujua mpaka nguo anazovaa yule msanii. Jamani, kweli si kweli? Kumeingia fashion hivi sasa, vijana wengi hivi sasa wanavaa yeboyebo na socks. Kweli si kweli? Walimuona nani? Msanii fulani, na huyu msanii naye alimuona msanii fulani. Ni kweli si kweli? Haya anaeleza Ibn Hazmi, haipo Bongo, lakini yapo Bongo, na imeingia fashion. Vijana hivi sasa wanavaa kaptula kaboka na soksi na yeboyebo. Kweli si kweli? Huu fala vijana wa Kiislamu, acheni upumbavu. Mimi nawaita ni wapumbavu. Sio sahihi kuburuzwa kama nguruwe. Ni aibu, ni aibu, ni aibu. Sheikh akasema hivi, subhanallah, wa fil muqabil, wakati huo huo, idha sa'alta an nabihi, kijana huyo ukimuuliza kuhusu mtume wake, fala tarahu ya'rifu anha shay'a, unamkuta hamjui mtume chochote. Kad yakunu la ya'rifu ismahu, unaweza kukuta kwamba hata jina la mtume halijui, wala nasabahu, wala nasaba ya mtume haijui, wala balada, wala hajui mtume kazaliwa wapi.
Haya maneno nayapata wapi? Kitabu kinachoitwa Aljamiu fi Ahkami al-Abna Ghairu Shar'iyyin, Dirasa Fiqhiyya Ijtimaiya Haditha Muqarana. Kitabu hiki kimeandikwa mwandishi gani? Abu Hind Abdul Ghani Ibn Ahmad An-Naffad. Kimechapishwa na kopi nilionayo ambayo nimefanyia ni Tabatul Ula, imechapishwa mwaka 1428 Hijiria, sawa na mwaka 2007, ambayo imechapishwa na Darul Muayyad. Ndugu zangu, haya angalia vijana hivi sasa wamemuona msanii anavaa bangili na wao wanavaa bangili. Eti kweli si kweli? Wamemuona msanii anavaa hereni na wao wanavaa hereni. Msanii katoga pua kama demu, au sio? Si kuna msanii katoga pua, anatoga pua kama demu. Hivi mwanamume anapotoga pua nani huyu? Demu. Shosti. Au sio? Tena bonge la shosti hilo. Alafu jumlisha anakuwa ni papai. Analiwa. Mtoto wa kiume anavaa, yani unamkuta mpaka misikitini wanakuja na mabangili. Wanakuja na mabangili. Hapa ana bangili na bendera sio ya Tanzania, hapa sio bendera ya Jamaica, sio hapa wapi. Tena bendera zenyewe ni shanga, shanga za kiunoni kwa demu. Demu avae shanga na mwanamume anavaa shanga. Nani demu? Wote mademu. Hiyo imeenda hiyo, warushieni. Yaani najua washikaji watamaindi sana. Yaani watamaindi sana. Lakini narudia na kariri tena kifua mbele, Allah ananiona. Mwanamume kuvaa vitu vya kike ni haramu. Ni haramu. Na kibaolojia mwanamume anapovaa mkufu au hereni au chochote cha kike, kibaolojia mishipa ya kibaolojia ya kiume inasinyaa. Na ndio maana tumekatazwa wanaume kuvaa dhahabu. Sasa jumlisha, kuna function hivi sasa imeingia kama alivyoeleza Sheikh, yani watu wanataka kumfuata msanii. Yani leo nilikuwa nazungumza na mshikaji mmoja, kalegeza suruali mpaka boxer inaonekana, na hapa amelegeza zipu mpaka boxer mbele inaonekana, boxer mbele inaonekana na nyuma inaonekana. Washikaji, niwaambie umati Muhammad, watu wa kwanza kulegeza suruali ni watu wa Lut. Watu wa kwanza kulegeza zipu ni watu wa Lut. Walipokuwa wanacheza, watu wa kwanza kucheza ngoma ya mtungo, ngoma ya mtungo ni watu wa Lut pale Sodoma. Nyie mnaita Sodoma, ni Sodom. Alhamdulillah, nimepita Jordan 2019 na mwisho mwaka jana 2023 mwezi wa 10 nimepita pale, nilikuwa nakwenda Aqsa na nimerudi. Ukipita pale jangwa la pale lote ni rangi, ni rangi ya ajabu sana. Lile jangwa la pale lina rangi pale walipoangamiza watu wa Lut, kuanzia pale mpakani mwa Israeli na Jordan mpaka kwenda Sodom, hakuna mti. Mungu amewaangamiza wote wote wote. Sababu gani? Walifanya mambo ambayo Mungu ameyakataza. Sasa Ibn Hazmi rahimahullah akaja na maneno ambayo ni mazito. Kabla ya kuyasoma haya, hebu tupate adhana kwanza. Naona ni muda wa adhana, tupate adhana halafu tutarudi tena. Sasa Ibn Hazmi rahimahullah nini anachokizungumza kuhusu Muislamu ambaye haijui nasaba ya Mtume? Yeye kama yeye bwana mkubwa huyu anasema hivi: fa amma alfardu fi ilmi nasab, ama ulazima kuijua elimu, yani nasaba ya Mtume, Muislamu Umuhimu wa kuijua nasaba ya Mtume, fahuwa an ya'lama almar'u, inatakiwa Muislamu ajue anna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, kwamba huyu Muhammad alladhi ba'athahu Allahu ta'ala ila aljinni wal ins, ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu kuwa mtume kufikisha ujumbe kwa majini na wanadamu, bidini lislam, ametumwa afikishe dini ya Uislamu. Anatakiwa Muislamu amjue Muhammad kwamba ni nani. Huwa Muhammad ibnu Abdillah, anatakiwa amjue kwamba Muhammad ni mtoto wa Abdallah, tena na huyo Abdallah kabila yake ni Mquraishi na ni kutoka katika tumbo la Hashimi, alladhi kana bimakka, ambaye Mtume Muhammadi alizaliwa Makka na akaishi Makka, warahala minha ila almadina, na akawa amesafiri kwenda Madina. Muislamu anatakiwa ajue hili. Akasema faman shakka fi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muislamu atakaye kuwa na wasiwasi au anashaka kuhusu Mtume, ahuwa qurashiyun am yamaniyun am tamimiyun am ajamiyun, Muislamu atakaye kuwa na shaka kwamba huyu Muhammad hivi alikuwa ni Mquraishi ama alikuwa ni Myemeni ama alikuwa ni Mtamimi ama alikuwa ni Muajami, kama Muislamu ana wasiwasi na hili, Ibn Hazmi akasema fahuwa kafirun, huyu anakwenda katika sifa ya ukafiri. Akasema ghairu arif bidinihi, huyu hajui dini yake. Akasema illa, isipokuwa an yudhara bishiddati dhulmati ljahl, labda atasamehewa kwa sababu ya uzito wa kutokujua. Wayalzamuhu, inamlazimu Muislamu asiyejua nasaba ya Mtume an yataallama dhalika, asome aijue nasaba ya Mtume. Wayalzamu man sahibahu, na inampasa yule ambaye ni rafiki wa huyu ambaye asiyejua nasaba ya Mtume, taalimuhu aidan, amfundishe. Ndio maana na mimi nakufundisheni maneno haya. Ibn Hazm ameyataja wapi? Katika kitabu chake kinachoitwa Jamharatu Ansabul Arab, Jamharatu Ansabul Arab, ambaye mwandishi ni Abu Muhammad Ali ibn Ahmad ibn Said ibn Hazmi al-Andalusi rahimahullah. Amezaliwa mwaka 384 na amefariki mwaka 456. Ni chapa ya Daru al-Kutub al-Ilmiya, imechapishwa Beirut. Kwa hiyo yeye anataka kuonyesha kwamba mtu ambaye hamjui Mtume Muhammad huyu ana tatizo katika imani. Kwa hiyo tunalazimika ndugu zangu katika imani tumjue Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba ni nani, kwamba yeye ni nani na amezaliwa wapi. Ni aibu Muislamu kuto kumjua Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ni aibu Muislamu kuto kujua nasaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa leo tunaishia hapa. Kesho insha Allah tutaingia sasa katika uzazi wake Mtume, amezaliwa lini? Tunachukua kwa muhtasari sana, amezaliwa lini na ni wapi, mama yake ni nani, umamani kwake, ubabani kwake tumeshamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amezaliwa tarehe ngapi, na ilikuwa ni wapi alipozaliwa, na amefia wapi, ilikuwa mwaka gani? Tutaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam insha Allah kesho. Kwa hiyo kesho Allah akipenda tutakwenda hapo, lakini tutakwenda kunogeza na fadhila ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni aibu Muislamu kutwa nzima inapita, ni aibu ya kiimani, kutwa nzima inapita hujamswalia Mtume. Na kama hujamswalia Mtume, maana yake ni kwamba wewe husali. Lakini Muislamu ambaye ni khamsa salawat, yeye kila siku sala za sunna anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu ya mwisho, sala ya faradhi anamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika tahiyatu ya mwisho, sawa. Na tumefundishwa hata kabla ya kuomba dua, Mtume alimsikia mtu anaomba dua bila kumtaja Allah na bila kumswalia Mtume, akamwambia huyo amekosea, alitakiwa afanye hivi. Tutaiona hiyo kesho insha Allah.
Tujitahidi tumswalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumswalia Mtume kuna fadhila kubwa, kuna raha kubwa, kuna thawabu nyingi sana kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaposema Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ama wa ali Muhammad, Allah anakuswalia wewe mara 10. Yeye mwenyewe Allah amethibitisha hilo katika Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Allah na malaika wake kila siku na kila wakati wanamswalia Mtume, wanamtakia rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, ambao ni sisi Waislamu binadamu na Waislamu majini. Ni sisi Waislamu binadamu na Waislamu majini. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, enyi binadamu na nyinyi majini, Waislamu wanamume kwa wanawake, sallu alayhi wasallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Na unaposikia ametajwa Mtume Muhammad, basi ulimi wako uwe mwepesi kuliko hata spidi ya umeme. Katajwa Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kwa sababu kumtaja mtume ni ibada, ni thawabu. Kumtaja mtume ni raha, na kumtaja mtume unaongeza salio. Lakini kumtaja mchezaji wako, star wako, sio wako, si wa nani, wa timu gani, yani unapunguza, unafilisi, yani unaingiza chuma ulete katika umri wako. Chuma ulete unapowataja wachezaji wako kutwa nzima, unamkuta mtu ameparama mishipa kwenye mitandao, ameparama mishipa, kavaa jezi ya moja timu mbili, mishipa imemparama, anazungumza kwa hasira, wengine wanazungumza maneno ya ajabu, lakini haelewi chochote, haelewi chochote. Jamani Waislamu wenzangu, tukithirishe sana kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata wanyama nao walimsalimia Mtume. Kuna mnyama alimpita Mtume akamwambia salamu alayka ya Rasulallah. Na kuna jiwe Maka, kuna jiwe Maka, Mtume anasema inni la a'rifu hajaran, mimi nalijua Maka jiwe, kana yusallimu alayya, hili jiwe lilikuwa linantolea salamu kabla an ub'atha, kabla sijapewa utume. Yani mtume akipita jirani na lile jiwe, naambia salamu alayka ya Rasulallah. Jiwe hilo, mimi na wewe hatuna habari na mtume sallallahu alayhi wasallam, hatuna habari na mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tunapopata watoto wa kiume tuwaite Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Unakuwa katika nasaba yako kuna mtoto anaitwa Muhammad, sio Muhammadi au Muhammad au Mudi, Muhammad. Na hata ukienda kule Rita kwenye vifo na uzazi, kwenye uzazi na vifo kule, waandikie jina mwanangu aitwe Muhammad, na akienda shule nasari Muhammad, na akienda shule ya msingi Muhammad, akienda O level Muhammad, akienda A level Muhammad, akienda chuo chuo Muhammad, mpaka anazeeka anaitwa Muhammad. Jina zuri, usimwite Muhammad. Muhammad, weka samli hapa, Muhammad. Muhammad sio Muhammadi, Muhammad au Mudi, kama vile anaita Edi, Ahmad. Mtume katika majina yake sahihi ni Ahmad. Ahmad sio Ahmed, ni Ahmad. Mwite mtoto Ahmad na uandike Mtume Muhammad anaitwa Ahmad, wajaa min ba'di ismuhu Ahmad. Tumeelewana ndugu zangu? Bado nawasisitiza Waislamu mtakaofikiwa na Mtoro TV na Darsa TV, na wasisitiza na wabembeleza kumswalia sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi nimeweka uradi wangu mimi kama mimi, sikulazimishi. Unaweza ukaniuliza hiyo umeipata wapi dalili? Wewe achana na mimi rafiki yangu, Wewe una zako na mimi najaza akiba yangu. Umeipata wapi hiyo? Kwani na wewe hilo swali umelipata wapi kuniuliza mimi? Mimi nikitaka kulala nimetulia kitandani baada ya kufanya zile nyiradi, huwa namswalia Mtume mara 35. Lakini usiku wa Alhamis kuamkia Ijumaa namswalia Mtume mara 55. Hii yangu mimi. Usio, hii umepata wapi? Haijathibiti. Wewe mwenyewe hujathibiti. Wewe mwenyewe hujathibiti. Umethibiti kuwepo wewe? Yaani kuna midude duniani imekaa kama kibombobombo. Watu wa Kigoma tunafahamu. Unajua kibombobombo au kijoro? Sawa? Kibombobombo. Kibombobombo wenyewe mnaita kunguru. Kijoro. Eti tunamjua kijoro? Sasa kuna mtu amekaa kama kijoro, yeye kazi yake anasubiri tu wapi tu aende akadokoe. Hapana. Mimi kama mimi nikitaka kulala mwisho jana Allahumma salli ala mara 35, lakini usiku wa Ijumaa mara 55 nimeshalala na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungu mwenyewe tena, na madhambi sina madhambi hayakuhusu, huniingizi peponi, hunitoe peponi. Atakayeniingiza motoni ni nani? Ni Allah, sio wewe. Balil insanu ala nafsihi basira, katika suratul Qiyama, balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe. Sawa? Yaani unaweza ukasema huyu achana naye. Lakini Imam Qurtubi katika tafsiri ya Al-Jami' al-Ahkam al-Qur'ani rejea, alipokuwa anaitafsiri aya balil insanu ala nafsihi basira, akasema qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kujua dosari, huyu hafai, hata ukimkuta anaswalisha usiswali nyuma yake, usiswali. Yule akiomba dua usiitikie bwana. Mimi nikikuta umeingia peponi mimi ninatoka. Kwanza una uhakika peponi kuingia wewe? Mpaka useme huyu jamaa eti nimkute naye kaingia peponi, mimi natoka. Una uhakika peponi utaingia? Huyo unayemwambia unashaka naye, inawezekana ndio kaingia peponi. Sasa ni jahilun biuyubi nafsihi, unaona, basirun biuyubi ghairi, hodari sana wa kujua dosari za wenzake, lakini jahilun biuyubi nafsihi. Kwa hiyo ndugu zangu, tukithirishe sana kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam sana, tusome sana Qur'an, tusome sana Qur'an. Leo nimerudi Jumatatu iliyopita, nimerudi kutoka Maka na Madina, nimekwenda kufanya umra. Wallahi Maka na Madina zimejaa, imejaa, imejaa, utadhani ni haji, utadhani ni haji. Na watu barabarani, kwa kuona kwa macho yangu watu wanavyotoa sadaka mabarabarani Maka na Madina, watu wanavyotoa, mpaka tumekwenda Taif kilomita 100 kwenda na kurudi, 100 kurudi 100, watu wanatoa sadaka, watu wanatoa sadaka, maji, juice, watu wanatoa sadaka. Nilikuwa nawaambia wenzangu, jamani, tujenge na si tabia hii sadaka, sadaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la hasada illa fi ithnatain, hakuna watu ambao wanatakiwa kuonewa wivu, kuonewa wivu isipokuwa watu wawili. Rajulun atahu Allahu, ni mtu ambaye anaishughulikia Qur'an, anaifuatilia Qur'an, anaitumikia Qur'an. Lau kama yeye mwenye Qur'ani hasomi na haijui Qur'an, lakini anaishughulikia Qur'an na watu wa Qur'an na zile sehemu ambazo zinahusika na mambo ya Qur'an anashughulikia, huyo ni mtu wa kumwonea wivu. Mtume akasema wa pili, wa rajulun atahu Allahu mala, ni mtu ambaye amepewa mali. Mtume anasema hadithun sahih, atahu malan, Allah amempa mali, fahuwa yunfiquhu, huyu maana mali yake anaitoa ana al-lail, masaa ya usiku anatoa mali. Akisikia kuna jambo la khairi anatoa usiku. Wa ana an-nahar, akisikia mchana mambo anatoa. Hao ndio watu wa kuonea wivu, sio mtu mwenye smartphone. Wewe mtu ana smartphone kama hii una alafu una mind. Watu wengine rafiki yangu sijui hela wanapata wapi, huo umaskini. Roho mbaya alafu maskini. Hii kitu cha kawaida tu smartphone. Na ukiwa nayo hii ni gharama. Kila siku inakutia gharama. Kweli si kweli? Kioo kikivunjika 90,000. Sawa. Muonee wivu mtu ambaye anafanya khairat. Sawa? Muonee wivu.
Yaani mimi huwa napenda kutoa mfano pale msikiti wa Manyema, kila Alhamis kuamkia Ijumaa kuna mtu anakuja na chupa mbili za kahawa, dua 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 dua, kikombe niachie. Na ameshajua washikaji Kariakoo ukifanya mchezo anakunywa kahawa na kikombe anaondoka nacho. Ambia bwana, yeye anachotaka dua tu, lakini kikombe umwachie. Sawa. Kwa hiyo tujifundishe kutoa sadaka. Sawa. Naona kuna hili tenki la maji hapa, si bado yanatumika shekhe? Haya maji ni baridi, maji haya yananywewa na Muislamu na sio kwa Muislamu, kweli si kweli? Sawa. Hivi huyu aliyotoa sadaka hii, wewe unadhani kama akionyeshwa ile salio ile benki, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa kile ilichokichuma ameweka akiba. Sawa. Sasa ndugu zangu, tujenge tabia hiyo. Rasulullah alikuwa mkarimu, akiombwa kitu mtume hakatai, kama hana anasema sina. Na siku nyingine alikuwa anawaambia masahaba wake, nani mwenye kumsaidia huyu? Wanasimama vidume, wanasaidia. Kwa hiyo ndugu zangu, tujenge tabia hii, hasa katika mwezi huu wa mfungo sita, tumwadhimishe mtume kwa kufanya mambo ya kheri sana. Tuangalie sehemu za watoto yatima, tuangalie walimu wa Qur'an, tuangalie walimu wa Qur'an, tuangalie maimamu, tuangalie watu ambao wanafanya usafi katika nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalieni ndugu zangu, hayo mambo ndio mambo ya kusimamia, lakini tusisahau kumswalia mtume. Unatembea njiani, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Na unapokuwa unamswalia mtume, ujue na Allah na malaika nao wapo pamoja na wewe, na wao wanamswalia mtume sallallahu alayhi wasallam. Mmenielewa ndugu zangu? Naam. Hebu tupunguze kuwataja hawa wachezaji, tupunguze kuwataja wanasiasa, achana nao. Wanasiasa wanapigia tumbo lao tu, watu wa ndindita ndindita tu basi, ndindita ndindita, kapiga ndindita, baada ya ndindita kapiga mbambamba, alafu kapiga chwa, hawana chochote. Sawa. Kumbuka jina la Rasulullah Muhammad ibn Abdullah, kumbuke masahaba. Masahaba ndugu zangu, nimekwenda nawaambia wenzangu, hawa masahaba walifanyaje kazi hii? Ndugu zangu, kuna mama mmoja, chukueni jina hilo, anaitwa Zabida, sio Zubeda. Mzee wa Maokoto unanisikia? Anaitwa Zabida, mkewe Harun al-Rashid. Kwa sasa hivi tunasema ni mke wa mheshimiwa. Yule mama mwaka 190 amefariki, mwaka 194 Hijiria. Sawa. Yule mama aliamua kuchimba mfereji wa maji wa kuwanywesha mahujaji ambao walikuwa na dhiki sana ya kunywa maji. Amechimba mfereji kutoka Taif kilomita 99. Amechimba mfereji wa maji. Aliwaita mafundi wakati ule, wakati mumewe yupo madarakani Harun al-Rashid, akawaita mafundi akamwambia, ninataka kutoa sadaka, mahujaji wanapata tabu wakitoka hapa Arafa, Muzdalifa, Muzdalifa Mina, Mina wanakwenda mpaka Maka, hebu nifanyieni mahesabu mchimbe. Wakafanya mahesabu wale mafundi, wakamwambia mama, gharama ni nyingi sana, huwezi. Akaambia hizo hela sio zenu, ni zangu mimi, nampa Mungu wangu, sio nyie. Nyie nitajieni gharama. Ikatajwa gharama, akaambia chimbeni mfereji. Umechimbwa mfereji ule. Mfereji, ndugu zangu Waislamu, niwaambie kupitia Mtoro TV na Darsa TV, mwaka 91 mara ya kwanza naingia Maka, mara ya kwanza, na ninafanya hija kama mwanafunzi ya kulala jiwani, kulala chini ya magari. Hivi sasa serikali ya Saudia, jazahallahu khairan, wamefanya kitu kizito sana. Ile sehemu ambapo kulikuwa kuna bwawa na kuna kisima cha yale maji ya yule mama, wamejengea kama kisima, sababu kile kisima kimekauka, wamejengea na wameweka athari kama ya mabomba vile. Sasa ule mfereji umekuja mpaka Muzdalifa, Muzdalifa mpaka Mina. Kama unatoka Arafa baada ya kuzunguka soko la Arab, mnakwenda Muzdalifa, kabla ya kufika msikiti ule pahala ambapo Mtume alipolala, kuliani kwako tazama mlimani, utakuta kama kuna mfereji wa maji taka. Ni mfereji Mama Zabida rahimahullah Rahimahullah, Mama Zabida alichimba mfereji yule mama, na ule mfereji umekwenda moja kwa moja baada ya kufika Maka mjini, umekwenda mpaka Ibrahim Shari Khalil, baada ya kupita hoteli ya Falastini Hotel, na kuna flyover pale juu kama hili daraja la hapa Manzese yale ambalo alilolijenga Mzee Mwinyi, Allah amrehemu kwa aliko mzee Rusa, rais wa kwanza kutujengea daraja la juu tangu Mungu alipoiumba Tanzania ni nani? Nani? Mzee Ali Hassan Mwinyi rahimahullah, rahimahullah. Na ndipo nchi ilipoanza kurutubika. Waislamu mmekasirika, hamkukasirika? Watu wamekubali, hawakubali, ndivyo ilivyo. Alijenga pale, kulikuwa mnakumbuka pale Manzese kulikuwa kuna msufi. Manzese kulikuwa kuna misufi miwili. Ukishamaliza Friends Corner kuna msufi kushoto, unaingia kulia unakwenda Tandale sokoni. Kulikuwa kuna madrasa inaitwa Madrasatun Najah. Mimi nilikuwa mwalimu wa Qur'ani pale mwaka 81. Wakati huo ninapata mshahara shilingi 50 kwa mwezi. Senti 50. Na hiyo senti 50 watoto madrasa kuitoa mpaka uombe dua. Alafu ukiona sema maustazi wanapenda hela sana sana. Hivi naulizeni Waislamu, eti kuna mtu asiyopenda hela? Anyoshe mkono. Eti Sheikh, wewe upendi hela? Mimi mwenyewe napenda hela. Sawa. Sasa Mzee Mwinyi pale amejenga, sasa kuna daraja pale Falastini. Mnakumbuka pale chuo kikuu miaka ya 90 mwishoni, kuna mtu alikuwa anaitwa Mr. Punch. Wale waliosoma chuo kikuu nadhani wanafahamu, wakiona kwenye mitandao watajua. Kuna mtu alikuwa anaitwa Mr. Punch. Sawa? Mr. Punch kila asubuhi alikuwa anaweka tangazo pale, mambo ya kisiasa. Siku moja alimchora Mzee Mwinyi wakati ni rais wa nchi, amemchora amevaa msuli na singlet, alafu akaandika chini eti ustazi wa madrasa naye ni rais wa nchi hii. Mr. Punch. We Punch uko wapi sasa hivi? Wote waliopitia hiyo wanamjua Punch huyo. Alimwandika mzee, kamkosea nini? Kosa ni Muislamu. Kosa ni Muislamu. Hivi mnajua kwamba nyinyi Waislamu hampendwi? Mnajua hiyo? Mnajua mjui? Na ukishashika madaraka mnajua watu hawakupendi. Na Qur'ani inasemaje? Ha antum ulai tuhibbunahum wala yuhibbunakum. Sura 3 imeenda hiyo. Nyinyi mnawapenda, wao hawakupendeni. Imeenda ijaenda hiyo? Imeenda ijaenda? Chukua hiyo. Na kwenye mitandao wata comment sana, watatukana. Siwezi kuzungumza na vijoroo mimi. Sawa? Na Qur'ani inasema la antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah. Nyinyi Waislamu mnatisha katika nyoyo za makafiri kuliko wanavyomwogopa Mungu. Na ukitaka kujua kwamba kafiri ni muoga, hana akili, anaogopa ndevu. Akiona ndevu tu na kanzu na kofia anakuwa na wasiwasi kwamba unaweza ukajibu, na kama vile alivyovaa ndugu yangu vile. Ayayay, akifika akipita kazi ile ofisi watu washakuwa jamani, mtu mwenyewe inawezekana hata buku mfukoni hana, hata kibiriti hana, lakini ndevu ndevu tu. Sasa hivi unaogopa ndevu? Nenda South Africa, katika fashion iliyoko South Africa, yani ili uonekane smart ni ndevu kwa kafiri na Muislamu wanafuga sana. Simshafika South Africa? Kaangalie ndevu, ndio fashion. Angalia Jamaica. Sasa Jamaica hawaogopi ndevu. Zile ndevu za South Africa tatizo ya Muislamu tu. Kosa nini? La ilaha illa Allah. Lakini Mwenyezi Mungu ameshapanga kwamba huyu atakuwa Muislamu, basi ndivyo amepanga. Kwa hiyo umekasirika, hukukasirika, shauri yako, unajisababishia vidonda vya tumbo. Mimi ningewanasihi tu jamani, wale ambao mnakuwa mnawachukia wenzenu kwa sababu hivi, mna habari kumchukia mtu bila sababu inasababisha vidonda vya tumbo, pressure, sukari. Kuna watu wanakula sukari, wanakula sukari. Kuna kabila moja sitaki kuwataja hao, au jamaa wanakula sukari hatari sana. Lakini katika moja ya sababu vyanzo vya ugonjwa pressure, sukari, Kizunguzungu, stress. Unamchukia mzee wa maokoto wakati hana habari na wewe kabisa. Yani ukimwona tu unakasirika, na unapokasirika moyo unaharibika. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama, Allah atupe afya njema, awafutie madhambi ndugu zetu walioko makaburini, aondolee uzito wa kaburi. Kuna ndugu zetu ni wagonjwa, Allah awaondolee maradhi, na kuna wengine wapo majumbani, Allah awape afya njema, na kuna wengine wapo mahospitali, wengine kwenye vyombo vya usafiri, Allah awape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu baraka na amani katika nchi yetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu khairi na baraka katika nchi yetu. Wale ambao kazi zao ni nzito, Allah afungulie kazi zao, na wale ambao Mwenyezi Mungu amezifungua awabarikie, na wale ambao hawajaoa wapate wake wema, na wale ambao hawajaolewa wapate waume wema, na sisi ambao tupo katika ndoa, inshallah Mwenyezi Mungu atudumishe katika ndoa zetu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Inshallah darasa letu kesho tutakwenda kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu tutaangalia uzito na fadhila ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kauli za Mtume pamoja na kauli za wanachuoni. Uliza.
Hii ni Mtoro TV.